Hatutoi sadaka ili tubarikiwe, bali tunatoa sadaka kwa sababu tulishabarikiwa baraka zote za rohoni. Misisitizo mingi ya watendakazi wengi katika shamba la Mungu la kuwataka watu watoe sadaka ni kuwataka watoe sadaka ili wabarikiwe. That's a wrong concept kibibilia. Hatutoi sadaka ili tubarikiwe, tunatoa sadaka kwa sababu tulishabarikiwa baraka zote za rohoni. Kitabu cha Efeso mlango wa kwanza mstari wa 3. Efeso mlango wa kwanza mstari wa 3. Biblia inasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu, amen, wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote. Hebu sema baraka zote. Yaani manake aliachilia baraka, hakubakiza hata moja. Atukuzwe yeye Bwana wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hatutoi sadaka ili tulindwe. Hatutoi sadaka ili tupate kibali. Hatutoi sadaka ili tupate kazi. Hatutoi, bali tunatoa sadaka moja, kwa sababu yote msalabani yalikwisha. Je, mtumishi, katika Agano Jipya ni sahihi kutoa sadaka ili kumtaka Mungu anilinde? Ni sahihi kutoa sadaka ili Mungu aniponye ugonjwa? Ni sahihi kutoa sadaka ili Mungu ailinde ndoa yangu? Ni sahihi kutoa sadaka ili kwa ajili ya mtoto wangu ili afaulu mtihani? Unamjibuje? Jibu sio sahihi. Jibu sio sahihi. Jibu linaweza likawa sahihi kwa maana ya concept, wazo la ndani, nia ya ndani ya kutafuta msaada kwa Mungu. Lakini kile unachotumia kumshawishi Mungu kibibilia kwa Agano Jipya sio sahihi. Kwa hiyo hata mtumishi akisema naomba tutoe sadaka kwa ajili ya kukomboa uchumi wako, kukomboa sijui ndoa yako, kwa ajili ya ulinzi wa ndoa yako, anaweza asiwe amekosea, ila kuna kitu ambacho hajakielewa kwenye eneo la sadaka. Toi sadaka ili tulindwe. Kuanzia leo ujue hichi kitu. Sadaka yako haiwezi kumsababisha kumvuta Mungu akulinde. Hatutoi sadaka ili tubarikiwe. Hatutoi sadaka ili Mungu atusaidie kwenye biashara zetu. Bali tunatoa sadaka kwa sababu yote Kalvari yalikwisha. Yote Kalvari yalikwisha. Tunatoa sadaka mbili, sababu ya pili, kwa sababu yote alitulipia msalabani Yesu. Unajua Yesu alichofanya ni ile kwenye akaunti kuna kitu kinaitwa prepaid. Yaani anajua utakuwa na mahitaji leo, anaangalia yote jumla shilingi 500,000, kesho 500,000, kesho kutwa 500,000, jumla ya miaka hiyo kimeshalipwa. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba sadaka unayotoa inaleta kitu kipi ambacho Yesu hakufanya. Unajidanganya mwenyewe. Yesu alishamaliza kila kitu msalabani. Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka amepewa cheki ya mahitaji yote ambayo atakahitaji duniani atayapata ndani ya ile cheki. Haleluya. Haleluya watoto wa Mungu. Haleluya kanisa. Lengo ni nini? Kwa nini nakupa hiki kitu? Lengo la kwanza ni kuondoa mtazamo usio sahihi juu ya sadaka kwa kuhusianisha na mahitaji yako kutoka kwa Mungu. Usiwe na mtazamo usio sahihi juu ya sadaka. Kwa hiyo unapobeba sadaka hii, usiitazame hii sadaka kama ndio itakayokupa mahitaji kutoka kwa Mungu, wala usiitazame sadaka hii kama ndio Mungu itamshawishi akupe unachotaka. Unatakiwa kujua kwamba kinachomshawishi Mungu akupe unachotaka ni sadaka ya Yesu aliyotoa Kalvari. Nje ya hapo hakuna sadaka ambayo Mungu ataipokea kwa mtu. Hakuna. Na naongea yote haya kwa sababu sadaka ya Yesu haijapewa heshima ndani ya kanisa. Watu wanajipa heshima sadaka zao, wanazitukuza sadaka zao. Sadaka ya Yesu ambayo inaleta umaana hata ya wokovu, inaleta umaana hata ya kuita wewe Mkristo, Haipewi heshima, wanazipa heshima sadaka zao. Na hiyo ni tekniki ya ufalme wa giza, ili tuitazame sadaka zetu na kuziabudu. Na ndio maana ni rahisi mtu kusema mimi nimetoa sadaka nyingi ndio maana Mungu ameniponya. Mimi nimetoa sadaka inayouma. Ndio maana unasikia sadaka, toa sadaka inayokuuma, hamna sadaka wako. Mungu ambayo ataitazama kwamba hii sadaka umeitoa inayokuuma, ambayo itamfanya avutiwe. Sadaka ambayo atavutiwa mpaka kesho, mpaka milele ijayo, ni sadaka ya Yesu peke yake. Kumbuka naongelea kitu kipengele cha sadaka kwa kuhusianisha sadaka ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya kanisa. Sikiliza, hauwezi kutumia sadaka ili kumshawishi Mungu akupe kitu ambacho alikitoa bure. You can't. Narudia tena. Hauwezi kumshawishi Mungu, wala hauwezi kumuhonga Mungu. Huwezi kumlipa Mungu kumpa sadaka, kumshawishi akupe kitu kwa kutumia sadaka kama kinunuzi, kama fedha, kumshawishi Mungu ili akupe unachotaka, ambacho kitu ambacho alitoa bure, alafu wewe unataka kununua wakati alitoa bure. You can't. Haiwezekaniki. Sadaka Yesu ilimaliza kila kitu Kalvari. Narudia tena, sadaka Yesu ilimaliza kila kitu Kalvari. Narudia tena, sadaka Yesu ilimaliza kila kitu Kalvari. Maisha yako ya jana, ya sasa na ya kesho. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, sasa msinoti vibaya pia kwamba hata kama kwa ndio maana unafundishwa una grow, hata ukienda mahali kwenye semina, kongamano, mkesha, ibada, hata kama mtumishi anasema jamani, ili Mungu afanye, ili Mungu atende, toa sadaka fulani, usigome kutoa kwa sababu unajua. Kwa sababu hapa sikufundishi ili uweke migomo kwa watu watakaotoa maelezo ya kutoa sadaka kwa kukuhusianisha kwamba nini utapata ukitoa na usipotoa huwezi kupata. Tunaelewana? Hapa nakufundisha wewe uweze kujisimamia mambo yako ya kiroho, kwamba hata watumishi wengine wakikosea wakaeleza tofauti, isikuzuie wewe kushiriki. Lakini usinoti vibaya, sikufundishi hapa kwa ajili ya kuwahukumu watumishi wengine, kusahihisha kwamba wale hawafai, labda mtumishi ndiye ndo mtumishi sahihi. Si kweli, sina maana hiyo. Na kufundisha hapa ili ndani yako ugrow, ukue na uweze kujisimamia mambo yako mwenyewe ya kiroho. Na ndio maana ni hatari sana kwa watumishi wa Mungu. Biblia imesema mmepewa bure hizo karama, vipawa, nguvu, mamlaka, uwezo, mmepewa bure, toeni bure. Unajua nini maana ya kusema hauwezi kuniona mimi ili nikuhudumie muda wa counseling bila 100,000, bila 500,000, bila 600,000? Unamuuliza imeandikwa wapi? Hana maelezo.